No matter what, you will make it. Bila kujalisha nini, lazima ufanikiwe. Maisha yako, hatua zako, ushindi wako, matokeo yako yapo kwenye kuthubutu kufanya jambo. Una Mungu, una Yesu, unaogopa nini? Watu wanaoogopa ndo wanaoongoza kupata magonjwa. Watu wanaoogopa ndo wanaoongoza kuumia. Watu wanaoogopa ndo wanaoongoza kuwa maskini. Watu wanaoogopa ndo wanaokufa kirahisi. Chochote unachokiogopa kitakuwa hapa duniani. Chochote usichokiogopa kitakuogopa na kufanikisha kirahisi. Unaogopa utajiri, utakufa maskini. Acha kuogopa utajiri, utajiri utakuogopa. Acha kuogopa kushinda, utashinda. Matokeo yako yapo kwenye ujasiri katika imani. Imani inasemaje? Ni kuwa na uhakika. Hagai 11:1. I mean Waibrania 11:1. Maisha yako ni matokeo ya uthubutu kwamba bila kujali. Kumbuka Yesu ameenda kumfufua mtoto. Watu wanapiga kelele, wanasema huyu amesha kufa, huyu amesha oza, wanamcheka. Akawatoa wote ndani. Akasema bila kujali kelele zao, bila kujali kilio chao, akamnyanyua mtoto, amka. Na mimi leo nataka nikwambie, kuna wakati waondoe watu ndani, vitu ndani, mazingira ndani, hali za hewa ndani. Kuna vitu vipo kwenye ndani yako au vipo kwenye maisha yako havikusapoti ufanikiwe, bali vinakusapoti urudi chini. Vinakukatisha tamaa badala ya kukujenga, vinakuumiza badala ya kukufurahisha, vinakufanya uwe mdogo badala ya kuwa mkuu. Inawezekana kuna ndugu zako wanakuona mtu mdogo na hauwezi ukafanikiwa, hao wote waondoe. Kuna mazingira yanakufanya uwe mdogo, hayo yote yaondoe. Ninapokuambia kuondoa watu, si kwamba utengeneze hasira na chuki nao, hapana, ila waweke mbali, waombee baraka, lakini usiwaweke kwenye maisha yako. Yesu Kristo akiwa anapanda mlimani kusali, akiwa anapanda mlimani wake kuomba, alikuwa na wanafunzi 12, lakini kwa nini alikuwa anaondoka na watatu? Yakobo, Yohana na Petro. Lakini mbali na kufika pale, pia na wao alikuwa anawatenga, anaenda mwenyewe. Na kipindi kile Ibrahimu anaambiwa nenda kwenye nchi ile nitakayokuambia, alafu nitakubariki. Akaenda na akina Rutu, akaenda na watu wake na ndugu zake na mke wake na watoto wake. Lakini amefika kule, hebu angalia kilichokuja kutokea. Mungu akamtenga Ibrahimu na Rutu. Basi alivyomtenga, hapo ndipo Mungu akaanza kusema na Ibrahimu, akaanza kumbariki, akaanza kumuinua, akaanza kumfanya mtu mkuu, akamfanya baba wa imani na baba wa mataifa mengi. Nataka nikwambie kuna vitu Mungu anataka afanye kwako, lakini bado umeshikilia watu, bado umeshikilia hali ya hewa, bado umeshikilia mazingira unayopitia, bado umeshikilia umaskini unaopitia kwa sasa, bado umeshikilia hali ya hewa, watu uliokutana nao, vitu ulivyovibeba ambavyo vinakufanya mdogo sana. Unahisi kwamba ukuu wa Mungu uko hivyo. Ndugu yangu, Mungu ni juu ya kitu chochote hapa duniani. Milima inapiga magoti, bahari inatulia, mtumbwi unatulia. Hebu angalia, samaki wanamkimbilia. Huyo ni nani? Hebu angalia ukuu wake. Na yeye akasema yuko ndani yetu. Unapomuweka kwa ukubwa ule ule ndani yako, lazima uanze kufikiria mambo makubwa. Na ili ufikirie mambo makubwa, tafuta knowledge, tafuta maarifa. Watu wengi wanaangamia si kwa sababu hawaombi, si kwa sababu hawaombewi, si kwa sababu hawafungi, ila tunakosa knowledge. Tunamkuza shetani, tunakuza hali ya hewa, tunakuza mazingira yasiyofaa yatawale lile kusudi la Mungu ndani yetu. Kila mwanadamu unayemwona hapa duniani ameumbika kuwa nyota, ameumbika kuwa mtu mkuu, ameumbika kubadili hatima yake, ameumbika kuwa mtu mkuu hapa duniani. Unapojiona mtu mdogo, acha kujiona mdogo, anza kujiona mtu mkuu.
Anza kujiona kwamba hata kama una kitu kidogo leo kitakuwa kitu kikubwa. Inawezekana unaona una biashara ndogo, itakuwa. Wewe amini, anza kutafuta knowledge. Unajiona mtumishi mdogo, una waumini wawili watatu, unahisi kama hautotoboa. Mimi nataka nikwambie utatoboa tu. Acha kujiona mdogo. Yesu alikuwa anazidiwa na watu, alikuwa hadi anawakimbia wengine. Na wewe mtumishi, lazima itafikia hatua utawakimbia watu wengine. Wewe mfanyabiashara, kuna wateja wataanza hadi kukosa sehemu ya kusimama. Wewe ni mgonjwa, utapona hadi afya ikose sehemu ya kukaa. Kumbuka Petro amevua samaki hadi anawaita majirani. Kwa sababu gani? Ya uwepo wa Yesu Kristo. Unachohitaji kwenye maisha yako sio pesa, unamhitaji Yesu ili pesa ikuandame. Yesu amezaliwa, yupo kwenye holi la ng'ombe. Hajui chochote, hajui cha pesa, hajui chochote cha uvumba manemane. Hebu angalia, watu wa mataifa wakamletea uvumba manemane tu na dhahabu. Mamajusi na wasoma nyota wakamkimbizia uvumba na manemane, tunu na dhahabu. Hebu angalia hichi kitu, kusoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Na mimi leo nataka nikwambie, kuna watu ulikuwa huwategemei wataanza kukutajirisha kwa lazima. Kuna mazingira yalikuwa yafai lakini yatakusapoti. Kuna watu walikuwa wamekudhulumu watakukimbilia ili wakulipe. Kuna madeni yalikuwa yanakusumbua utayalipa kirahisi. Wewe anza kuwapigia simu wanaokudai, anza kutowaogopa. Chochote usichokiogopa lazima kikusapoti na kikuogope. Ndugu yangu, matokeo unayoyahitaji yamejikita kwenye ujasiri. Ndio maana kauli ya Yesu, Biblia nzima, 99%, maneno mengi ni usiogope, kwa sababu anajua sisi wanadamu huwa tunaogopa sana. Ndio maana shetani anatumia huo udhaifu wa kuogopa kupachika hali ambazo zinatuogopesha na tukakata tamaa ya hatima kubwa ya Mungu aliyotuwekea ndani yetu. Leo nataka nikwambie utafanikiwa. Leo nataka nikwambie utastawi. Leo nataka nikwambie utakuwa nyota. Leo nataka nikwambie utakuwa bilionea. Leo nataka nikwambie utakuwa mtu namba moja kwenye field yako. Iwe ni bilionea, utakuwa namba moja bilionea. Uwe ni rais, utakuwa rais namba moja duniani. Uwe ni mbunge, utakuwa mbunge namba moja na utapita. Uwe ni waziri, wewe utakuwa waziri mkuu. Chochote kile unachokihitaji utakuwa kichwa. Wewe ni mbunge, wewe ni mwalimu, utakuwa mwalimu mkuu. Wewe ni daktari, utakuwa daktari bingwa. Wewe ni msomi, utakuwa profesa. Nataka nikwambie hichi kitu ninachokwambia, kuna watu wengi leo wanaanza kumtukuza Mungu. Hichi kitu unachokisikiliza usikione cha kawaida, kina nguvu kubwa ya Mungu ya kubadili maisha yako. Unachotakiwa wewe ni kuamini tu na kuanza kupambana hapa duniani. Usikubali kuteswa na watu wabaya, usikubali maadui kukuumiza, usikubali wachawi kukuumiza, usikubali watu wasiotaka ufanikiwe wawe na sauti kwenye maisha yako. Sauti yako ya ndani, Mungu wako aliyoko ndani yako, sauti ya Kristo, anza kuifanya iwe kubwa kwenye maisha yako. Na kupa uhakika, kila kitu hapa duniani kitapiga magoti mbele yako, na wewe utapiga magoti mbele ya Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.